Karibu sana katika kipindi chetu ambacho tunakufunza mambo mengi muhimu. Leo tutakwenda kukuonesha kitu kinachoitwa furaha. Furaha ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, lakini furaha ina pande mbili. Kuna furaha ambayo inafaa na kuna furaha ambayo haifai. Kwa hiyo usije ukaingia katika matatizo ukaifuata furaha ambayo haifai katika maisha yako, utaangamia. Unatakiwa ujue furaha gani inafaa na furaha gani haifai. Kwa hiyo kuna farahun mashru'in na kuna farahun ghairu mashru'in. Lakini kabla ya kufika huko katika furaha ya kisheria na furaha ambayo si ya kisheria, furaha ni kitu gani? Huwa inshirahu sadri wa khuluwu alqalbi min amradhi almaana ma'a fuqdani ziyadati dhalika. Furaha ni kusafika kifua chako, kifua chako kikawa safi, hauna takataka za moyo. Lakini khuluwu alqalbi min amradhi almaana, moyo ukawa umeepukana na magonjwa ya kimaana, pamoja na kukosekana ziada ya furaha hiyo. Kwa maana furaha nayo itakiwi izidi, ikizidi pia vile vile inakuwa ni matatizo. Magonjwa ya kimaana kama vile hasadi, hikdi, kibiri, nongwa hizo. Sasa furaha kama ni kuepukana moyo na magonjwa ya kimaana, kifua kusafika. Kifua kinaposafika, fesi nayo inakuwa ipo katika hali mzuri, inakuwa na muonekano mzuri. Falfarahu amrun mustahsanun bisharia, furaha ni jambo ambalo sheria yenyewe inakubali kwamba jambo hili ni zuri, lakini nini? In thabata hilluha, ukithibiti uhalali wake, na hii ndio itakuwa farahun mashru'un. Lakini wa ila faharamu, kama hakuthibiti uhalali wake itakuwa ni haramu furaha hiyo, na ndio itakuwa farahun ghairu mashru'in. Mfano, kuna baadhi ya aya zinatatiza kidogo. Mwenyezi Mungu unaweza ukakuta baadhi ya aya anahimiza watu wafurahi, lakini anapenda watu waliofurahi na anawalipa thawabu, lakini katika aya zingine anachukia watu ambao wamefurahi na anakataza kabisa kufurahi. Sasa sisi tutamuelewa vipi Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani? Ndo anasema ukichukua mfano wa aya ambayo Mwenyezi Mungu anaonyesha furaha ni kitu ambacho kinafaa na kina faida na kinatakiwa kabisa na mtu analipwa kheri. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, sema kwa ihsani ya Allah, kwa fadhila za Allah na kwa huruma yake, kwa hiyo rehema yake hiyo, kwa hilo falyafrahu, wanatakiwa wafurahie hiyo rehema. Huwa khairun mimma yajmaun, tena kufurahia rehema jambo hilo ni bora kuliko vitu ambavyo wao wanavikusanya. Utakuta hapa katika hii aya Allah tabaraka wa taala anaonyesha umuhimu wa kuifurahia nini? Rahma. Wanachuoni wakenda mbali wakasema hii rahma inakusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hii rahma tukirudi nasema siku zote ismu jinsi, dhamiri ikizifiwa katika ismu jinsi na kwa ni nini? Ni am. Hayo ni masala mbali. Hapo tumeona Allah tabaraka wa taala furaha ameikubali, lakini katika baadhi ya aya yunkiruha, anaikanusha. Kwa mfano ukichukua sehemu ndogo ya aya kama mautinu shahid, sema inna Allaha la yuhibbul farihin, Mwenyezi Mungu hawapendi watu wenye kufurahi sana. Wa fi hadithi man adhnaba huwa yadhaku dakhala an-nara wa huwa yabki. Hapa katika aya hii anaonesha Mwenyezi Mungu hawapendi watu wenye kufurahi sana. Sasa kwa nini yuthbitu wa yunkir? Baadhi ya nyakati anathibitisha na baadhi ya sehemu anakanusha. Hapa tumesema ndo tunapata kitu kinachoitwa furaha. Ziko aina mbili, Kuna farahun mashru'un na kuna farahun ghairu mashru'in. Furaha vipi itakuwa ya kisheria na furaha vipi itakuwa siyo ya kisheria? Kuna vitu vya kuzingatia. Kuna kitu kinaitwa illatul farahi, sababu ya furaha ni nini? Ukizingatia sababu ya furaha, itakuja kitu kinachoitwa natijatul farahi, matokeo ya furaha. Kwa hiyo sababu ya furaha yako itakupa matokeo ya furaha yako. Yale matokeo ya furaha yale ima ndo yatakuwa kama ile sababu ya furaha ni kheri, matokeo ya furaha yanawezekana yakawa ni ya kheri. Sababu ya furaha ni ya shari, matokeo ya furaha yanawezekana yakawa ni nini? Ni shari. Ni vitu vya kuchunga sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafundisha mfumo wa furaha. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, jambo lolote ukitaka ulifanye, kwanza lizingatie mwisho wake. Ile tadabbur fil awaqibi, kuzingatia mwishoni, hii ndio fikra, ibra, mazingatio. Kitu chochote ukikizingatia mwisho wake, matokeo, lazima hiko kitakuwa na natija iliyokuwa mzuri, na hapo ndo utaipata furaha ya kisheria, kwa sababu umezingatia kabla haujatenda. Anasema in kana khaira famdi, ikiwa ni kheri tenda, wa in kana sharra fanta, ikiwa ni shari hachana nayo. Siku moja sisi tumekwenda katika harusi, mimi ndo nilikuwa shekhe, nimeenda kuozesha pale. Basi tuliowakuta kule, subhanallah, angalia sababu, yani ile illatul farah, sababu ya furaha ni nini? Ni ndoa, ni harusi, ni kitu ambacho cha kisheria. Lakini natijatul farah, inatokea furaha ni madhambi. Tumetoka vizuri, tumekwenda mpaka kule, tumefika, tumeozesha, tumenini, tunamaliza, natia fatha al-Fatiha, watu wameanza vigeregere, wakina mama. Basi pale pale kulikuwa na mziki wameuweka pale, wakazimua kidogo ki shekhe, ilipigwa nyimbo hiyo, si matusi si matusi, nasikia tu watu wamezimua huko, watu wanaruka, wanaimba nyimbo sijui vidude gani, sijui kwa masava, sijui vidude gani, hata akilini haviingii. Mimi ndo hewe hewe hewe, nikakataza, jamani, mbona jambo tumelianza kisheria, lakini mnakuja nyinyi mnalifanya liwe jambo ambalo si la kisheria, linatoka katika misingi ya Uislamu. Kwa hiyo illatul farahi, sababu ya furaha inawezekana pia vile vile ikawa ni jambo zuri, lakini natijatul farahi, matokeo ya furaha yako inaweza ikawa ni nini? Dhambun wa shumun. Mtume anasema man adhnaba wa huwa yadhaku dakhala an-nara wa huwa yabki, atakayefanya dhambi huku anacheka ataingia motoni huku analia. Ndugu zangu katika imani, tuishie hapo, tutakuja kueleza zaidi furaha ni nini, furaha ina vipengele gani, lakini Allah tabaraka wa taala atukubali na atuitikie majambo yetu, pia vile vile atufanye tuwe ni watu ambao tunasikiliza kauli na tunafanyia kazi. Usisahau kusubscribe.